Baraza Kuu limejadili taarifa ya awali ya sensa ya idadi ya watu na makazi. Idadi ya watu nchini ni milioni 61.7 au milioni 61,740,000 na inaongezeka kwa wastani wa asilimia 3.2 kila mwaka. Ikiwa kasi hii ya ongezeko itaendelea kwa miaka inayokuja, idadi ya watu nchini itafikia milioni 84.6 mwaka 2032. Miaka 10 tokea hivi sasa, Tanzania itakuwa na watu milioni 84.6, na ifikapo mwaka 2050, vijana mtakuwa bado mpo kama Mungu anawajalia umri, sisi wengine tutakuwa tumeshaenda mbele ya haki, lakini Watanzania watakuwa milioni 149 ikiwa kasi ya ongezeko la idadi ya watu litaendelea kuwa asilimia 3.2. Na Tanzania inatarajiwa kuwa itakuwa miongoni mwa nchi zenye watu wengi, nchi 10 zenye watu wengi duniani. Kwa kasi hii, ifikapo 2050 Tanzania itakuwa miongoni mwa nchi 10 zenye watu wengi duniani. Ili kuwa na kasi ya ongezeko la idadi ya watu ambayo ni himilivu na kuwa na nguvu kazi yenye tija, ni muhimu kuwekeza kwenye lishe bora kwa kina mama wajawazito na watoto wachanga. Na njia bora ya kuwa na kasi ya ongezeko la idadi ya watu iliyovumilivu ni kuwaongezea fursa za elimu wasichana wote kuweza kupata elimu ya alau au walau kidato cha 4, kuchukua hatua za kuepusha ujauzito wa utotoni na kuongeza elimu kwa wanawake na wanaume kuhusu haki sawa za jinsia. Baraza Kuu linatoa wito kwa Taasisi ya Takwimu kutoa matokeo ya idadi ya watu na umri wao kwa kila kitongoji, kijiji, mitaa, kata, halmashauri, wilaya na mkoa kwa Tanzania bara na shehia, wadi, wilaya na mkoa kwa Zanzibar. Takwimu hizi zitasaidia kuandaa mipango ya maendeleo katika maeneo husika. Baraza Kuu, kwa kuzingatia hii idadi kubwa ya vijana, Baraza Kuu limeishauri serikali kuchukua sera za CUF za kujenga uchumi unaoongeza ajira, kukabiliana na ongezeko kubwa la vijana wasiokuwa na ajira. Sera hizo zimefafanuliwa kwa kina katika ilani ya uchaguzi ya CUF ya mwaka 2020.